Zipo. Kuna katika hii IORA kuna miradi ambayo tunaombea fedha, tunapata, tunatekeleza, lakini pia kuna association nyingine, kwa sababu sisi tuko upande wa magharibi wa WIOMSA. Kwa hiyo huku nako kuna fursa ambazo zipo na tumekuwa tukizitap kuandika miradi, tunapata fedha za kutekeleza shughuli mbalimbali za katika bahari, uchumi wa buluu. Lakini sasa kwa vile tumejikita zaidi, tuna hii katika ilani ya chama tumeweka swala la blue economy kama priority, basi hata fursa zitaongezeka na kazi za kutafuta fursa mbalimbali zilizopo, sababu potential zipo huku kwetu katika hayo bahari. Lakini sasa kupata fedha, kupata funding ambayo ndio changamoto. Sasa tutaweza kujipanga vizuri na kuweza kupata funding kutoka katika taasisi mbalimbali including hizi ambazo nimezitaja IORA, kutoka WIOMSA na kutoka kwenye taasisi zingine mbalimbali ambazo kama ulivyosikia mle ndani kuna UNECA na taasisi nyingi ambazo zina fund masuala ya blue economy.
Labda kwa upande wa utaalamu, nafikiri Tanzania tunao wataalamu wa kuweza kujikita katika sekta hizo.
Umesikia presentation ya katibu mkuu wa Blue Economy, ni mtaalamu kweli kweli. Kwa hiyo wataalamu sina shaka tunao, na naamini bado wapo wengine wengi ambao wako katika sekta hii ambao hatujapata fursa ya kuwasikia. Nimemsikia pia mtaalamu mkurugenzi wa mazingira, na yeye ameelezea aspect ya jinsi gani tuta protect blue economy, tutatunza mazingira yale. Kwa hiyo naamini wataalamu tunao na bado tunaendelea kuzalisha wengi. Kwamba tuanzishe hivi vikundi kazi vianze kuangalia fursa zilizopo. Kwa hiyo tushirikiane, tusifanye kazi kwa silos, tufanye kazi kwa kushirikiana kwa pamoja, alafu tutaweza kuziibua hizo fursa zilizopo humu ndani. Kwa mfano kuna hili swala ambalo tumezungumzia, ukiangalia tu utalii, swala la utalii peke yake ni fursa kubwa, na hapa Zanzibar tunaona fursa zilizopo katika hiyo sekta. Ukija katika resources zilizopo ndani ya bahari tunazo nyingi, ukiacha samaki kuna mafuta, kuna gesi na kuna madini mbalimbali ambayo yako huko chini. Kwa hiyo hizi fursa zipo, na ndio hivi vikundi kazi sasa vikijipanga vizuri, tunaweza tukaibua zaidi vitu vilivyopo na tukanufaika navyo. Kama ulivyosikia mle ndani presentation iliyotolewa katika hizi nchi za IORA, kuna potential iliyopo katika blue economy ni dola bilioni 333.45 na ni 10% tu ambayo tumeweza kuitap. Kwa hiyo tukijipanga vizuri, kuna potential kubwa sana ya kuinua uchumi wa nchi zetu na wananchi wake.
Katika muktadha wetu wa Zanzibar, bahari ina maeneo makuu mawili kimaendeleo: eneo la kijamii katika suala zima la shughuli zao za uvuvi, ufugaji, ukulima mwani, lakini pia shughuli za viwanda, mfano upepo wa bahari kuu, masuala mazima ya miundombinu na usafiri wa baharini. Suala la jumuiya ya IORA ni suala mtambuka ambalo linahitaji nchi yetu ya Tanzania kujipanga upya katika suala zima la vipi tunazitumia fursa ambazo zipo katika jumuiya hii katika suala la uvuvi, utalii, usafiri wa baharini, usalama, majanga, lakini pia mambo mengine mtambuka ikiwemo haki za wanawake. Changamoto kuu ambayo tunayo hivi sasa ni kwamba tunakwenda kunako mashirika ya kimataifa bila ya ujumbe mmoja. Sasa leo tumekutana hapa kujipanga upya, kuandaa vikundi kazi, kuandaa mpango kazi ambao utawezesha nchi yetu Zanzibar, Tanzania kwa pamoja kwenda katika jumuiya hii na ujumbe mmoja kuhusiana na fursa pamoja na masuala mengine ya uwekezaji na uwezeshaji. Jumuiya ina fursa kubwa sana na Tanzania imekuwa moja kati ya nchi ambazo zinafaidika kwa kiasi kikubwa katika misaada mbalimbali ambayo jumuiya inatoa, lakini tunabadilika na tunatoka katika suala zima la misaada kwenda katika suala zima la uwekezaji na uwezeshaji. Kwa hivyo mkutano wa leo, kikao cha leo, mazungumzo ya leo yatalenga sana na kuangalia jinsi vipi sisi kama nchi moja tunaweza kuoffer investment opportunities, lakini pia kwa wakati huo huo kutake fursa zaidi za kimisaada pamoja na kimaendeleo kutoka jumuiya hii.
Lengo letu kuu ni kuwasilisha mpango wetu wa Intervention Plan wa uchumi wa buluu katika jumuiya hii ili kuhakikisha kwamba masuala yote yale mtambuka ya uchumi wa buluu ikiwemo utalii, bandari, uvuvi, nishati, usafiri wa baharini na maeneo mengine mtambuka yanawakilishwa kwa sawa katika hali ambayo itaipunguzia Zanzibar fursa zaidi ya kupata uwekezaji pamoja na